Kwa ukaribu sana wachezaji wengi ambao ni wana umri mdogo wanaenda Simba na Yanga wanaondoka. Wapo wachache sana ambao wanafanikiwa kuendelea na kipaji chao kuonekana. Tofautisha kuendelea na kukaa bench, mwisho wa siku wanakuja kutolewa Biashara, TRA, yani timu yoyote ambayo inachipukia.
Kabisa.
Miongoni mwa wachezaji ambao mimi ukiniuliza wangestahili kuwa sehemu nzuri ni Nkane.
Aswa dakta kabisa.
Nkane, Dennis Nkane. Ukiniuliza mimi ningesema wanatakiwa kuwa sehemu nzuri sana, lakini mwisho wa siku yupo sasa hivi TRA,
TRA na hapati namba pia.
na hapati namba pia, lakini si jambo zuri for me, lakini pia kwa watu wengine ambao wanapenda vipaji kama vile viendelee kuwepo. Juzi nimeona usajili wa Kelvin Nashon, ni mdogo pia. Sugar Boy ni mdogo kabisa, miaka 18 nimeenda kuangalia, kazaliwa 2007, sijui elfu mbili na ngapi.
Mdogo zaidi, yani Chuga Boy mdogo zaidi.
Miaka 18 upo sahihi.
Kwa hiyo nikawa najiuliza kama hawa madogo, na nikaweka moja posti yangu kwamba Yanga watunze, hii ni tunu, wampe nafasi, wasisubiri tu mpaka Chuga Boy aonyeshe uwezo, nao waonyeshe kile ambacho at least wameshaona kabisa huyu ni mtu ana uwezo, basi wampe ile nguvu kwamba you can do it here. Mzize alifanyiwa hivyo na Nabi na wengine wengi ambao walipata nafasi hiyo wakati wa Nabi na Gamondi. Inawezekana kwa Manyika labda alipita kwenye stage hiyo, tutamsikia. Lakini kwenu vipaji vingi vinateketea sana kwa status ya Simba na Yanga.
Umeona, umeongea vizuri hapo. Tutawakumbusha watu situation ambayo ilimtokea Dennis Nkane wakati anatoka kule Biashara, kipindi kile Biashara ya moto, chini ya Francis Baraza. Baraza wakati anaondoka Dennis Nkane alisema Nkane amempata mwalimu ambaye amemuhitaji yeye. Tafsiri yake ni kwamba anajua namna ambavyo anakwenda kumtumia na Dennis Nkane atakwenda kuonyesha uwezo. Utakumbuka mwanzoni wakati yupo Nabi Yanga, Dennis Nkane alikuwa anapata nafasi na alikuwa anaonyesha uwezo ambao watu wengi walikuwa wanasifia. Utakuja ukumbuka pia Clement Mzize wakati anaanza kucheza na watu walikuwa wanamuona kama si mchezaji ambaye anaweza akaja kuwa na hatari, kwa sababu tayari Yanga walikuwa na Mayele na alikuwa anacheza kwenye kiwango cha juu. Utakumbuka kipindi kile Clement alikuwa anaingia dakika za mwishoni, na kuna mechi Clement alikuwa anafunga mechi ambazo hata Mayele hajafunga, lakini Clement anaingia kwenye umri mdogo ule aliokuwa nao, anaenda na score mbele ya Mayele ambaye alikuwepo kwenye kikosi. Na utakumbuka mwanzoni Yanga walimleta Mayele pamoja na Makambo wote kwa pamoja. Mayele akana toboa sana, Makambo akana shindwa kurejesha ule ubora ambao aliondoka nao kabla hajaondoka kwenye kikosi cha Yanga. Nitakurudisha tena pia, kuna sakata lilimtokea Chasambi akiwa Simba. Mashabiki walikerwa na tukio lake la kujifunga goli kwenye mechi dhidi ya Fountain kama nakumbuka vyema.
Tanzanite kwa raha.
Kamara anarudishwa ya mpira, Kamara akashindwa kucontrol, wakajifunga.
Sahihi.
Siku iliyofuata mashabiki walikataa kwamba Chasambi asicheze tena, na wakawa wanahusianisha na tukio lake la kusema role model wake yeye ni Maxi. Watu wakawa wanajiona kwamba jamaa anafanya makusudi, anaifanyia makusudi Simba. Mechi iliyofuata, kabla ya mechi, Fadlu alimchukua akaenda naye kwenye place na akasema kesho mimi nitamwanzisha, na mashabiki wa Simba wanapaswa kumuunga mkono mchezaji kwa sababu kukosea ni sehemu ya mchezo.
Okay. Sahihi.
Mechi hiyo iliyofuata Chasambi alifunga goli, mashabiki wa Simba wale wale walikuwa wanamkataa walikuja kurejea tena wakawa wanaungana na mwalimu. Baada ya Fadlu kuondoka, kilichobaki ilibaki story tu kwenye mchezo ule, kwenye kile ambacho kilikuja kazungumzwa. Nini maana yake? Maana yangu ni kwamba hawa watu viongozi wa Simba na Yanga wanaposajili wachezaji, sometimes wasajili wachezaji kwa ajili ya projekti zao. Unamwona Allan Okello ambavyo amepambaniwa na uongozi mpaka amekuja kuwa kwenye form.
Ndio. Sahihi.
Ndivyo ambavyo wachezaji hao wadogo ambao wanawachukua wanaonekana ni mchezaji mzuri wanatakiwa wapambanie.
Especially wazawa.
Yes, kwa sababu nini Irene? Unamzungumzia Chuga ambaye mechi yake ya kwanza kabisa anaanza kucheza ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ambao walikuwa wa moto kweli kweli kipindi kile. Walikuwa wanacheza kweli kweli, mechi zilikuwa zinakuwa ngumu. Lakini mechi yake ya kwanza anacheza Tanzania kwa pale, anakwenda kuisaidia timu yake inapata goli moja na anaibuka man of the match. Imagine mechi ya kwanza man of the match, mchezaji bora. Mwezi huo unakuja kwenda vizuri, anakuja kuibuka mchezaji bora wa mwezi.
Mchezaji bora wa mwezi ambaye tunamzungumza hivi sasa, wachezaji wote wa Simba wale bora tunaowazungumza, hakuna hata mmoja ambaye amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi kwenye kikosi chao. Lakini Chuga ambaye tunamzungumza hivi sasa amesajiliwa Yanga, amewahi kuwa mchezaji bora kwenye msimu huu ambao tumetoka kumaliza.
Sahi.
Tafsiri yake huyu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amelelewa kwenye mpira toka akiwa mdogo. Ameanza kucheza mpira akiwa na miaka 3, akaanza kutambulika kwenye academy akiwa na miaka 6. Academy ambayo ilianza kumuonyesha na baadaye ilikuwa kwenye michuano ilikuwa inaitwa, kuna michuano ilikuwa inaitwa Rising kama sikosei, ndio Makau alimuona pale akamchukua akampeleka Fountain, na kuna kocha wake wa timu ya vijana ya Fountain ya Academy ndiye ambaye alikuwa anashiriki kwenye hiyo michuano. Alikuja akamwambia huyu dogo unamuonaje? Akaenda Makau mwenyewe akamshuhudia. Na juzi mimi niliandika kwenye ukurasa wangu kwamba miongoni mwa watu ambao wameanza kumshuhudia Chuga tangu mdogo, yani anamjua Chuga nje ndani, Mzee Makau ni miongoni mwa wao watu ambao wanamjua. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amelelewa kwenye mpira, ana kipaji cha mpira, ni mtu ambaye anahitajika mwalimu tu wa kunyoosha kwenye mazingira ambayo yatamfanya mchezaji awe bora. Bahati nzuri Yanga wamepata kocha ambaye ana vinasaba na hao wachezaji, yani wachezaji ambao wanachipuka vijana, yeye ana vinasaba kwenye kikosi cha Mamelodi.
Vijana.
Pale Mamelodi palikuwa na wana mfumo wa mako coaching, yani kocha mkuu alafu kuna wale makoko wanakuwa hapo. Sasa yeye ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanatengeneza link up kati ya timu za vijana na timu za wakubwa za Mamelodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaujua mpira, ana uwezo wa kumtengeneza huyo mchezaji. Hata ikitokea kocha ameondoka na mchezaji alikuwa anapata nafasi, viongozi wanatakiwa kumdefend mchezaji kwamba jamani, hii ni project yetu. Yaani kama hivyo ambavyo Barcelona huwa wana defend wachezaji wao wa La Masia sijui, ndivyo ambavyo hivi vilabu vinatakiwa kuwa defend hawa wachezaji wadogo wamewachukua kwenye umri mdogo, wakuwe nao kwenye mazingira ambayo kocha akija atalazimishwa kwamba bwana, fanya ufanyavyo, huyu mchezaji aingie kwenye mfumo wako au miongoni mwa wachezaji wako wa kutegemewa kwenye timu.
Sahihi. Sawa sawa. Tumsikilize kwanza Manyika. Stori ya Isa Juma Abshir ipo, Chuga Boy maarufu hivyo ipo, na tutakuja kuizungumza kwa upana hapo baadaye. Sasa tumsikilize Manyika, alafu tutakuja kuangalia pia usajili wa Simba Sport kunako dirisha hili la usajili.
La usajili.
Mimi kipindi naingia Simba pale, unajua kwanza mpira wa sasa hivi na kipindi kile, mpira sasa hivi umeendelea sana.
Ndio.
Yaani sisi tulipokuwa tunacheza na sasa hivi wanavyocheza vitu viwili tofauti. Kipindi kile ujue uwezo wa mchezaji ndio ulikuwa unacheza. Sasa hivi science imebadilika, sasa hivi ujue mifumo ndio inacheza sasa hivi zaidi. Mpira wa majukumu umekuwa sio tena wa kipaji tena. Kuweza kutimiza majukumu huwezi kunaniliwa, huwezi kupata nafasi. Kwa hiyo nahisi labda kwa mimi, labda kwa hisia zangu, labda wanaamini sana katika vipaji kuliko kutimiza majukumu ambayo anatakiwa ndio kuyafanya kwenye timu. Unaelewa?
Ndio.
Kwa sababu wachezaji wengi vijana sasa hivi wana vipaji vikubwa tu, ndio wapo kweli, wanasajiliwa Simba na Yanga nini, lakini kuna ile kutimiza majukumu. Kutimiza majukumu hiyo sasa hivi ndio mpira wenyewe sasa hivi, tofauti na kipaji. Unaweza ukawa na kipaji kikubwa kwelikweli, lakini utimizi majukumu sasa uwanjani unawatesa wenzako, unaona wanapataje nafasi hapo? Lakini ukitimiza majukumu obviously tu utapata tu nafasi na kila mtu atakuona uko bora, kwa sababu mpira sasa hivi ni majukumu na yale majukumu unayatimiza. Kwa hiyo hamna sababu ambayo utaonekana wewe sio bora. Watu wengi wameshindwa kubadilika na hiko kitu, na hisi wengi walishindwa kubadilika na hiko kitu.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunacheza kipaji, lakini sasa hivi majukumu ndio yamekuwa mengi sana kwenye timu. Kila mtu ana jukumu lake. Sasa hiyo jukumu lako usipolitimiza inavyotakiwa unawatesa wenzako, lakini kuna mtu yuko nje, si ndio? Labda ana umri kwa kuzidi kidogo tu, lakini yeye akiwekwa ile nafasi yeye anatimiza majukumu. Hana kipaji, lakini anatimiza majukumu aliyopewa. Obviously huyo atapata tu nafasi.
Umekumbusha kidogo off mic hapo kwamba Manyika aliwahi kucheza mechi yake ya kwanza ilikuwa Simba na Yanga na akatoa bila bila, bila kufunga. Kwa maana yake alikuwa na clean sheet kwenye mechi hiyo na jina lake likaanza kuvuma toka hapo. Safari yake ilikuwaje kwa nyinyi mliokuwa mkimfuatilia? Na safari yake ina resemble kweli kwamba wazao walipewa nafasi na alishia wapi Manyika?
Kwa namna ambavyo anazungumza, anasema kipindi hicho wachezaji wengi kwanza walikuwa wanasajiliwa, ili usajiliwe Simba na Yanga first lazima uwe na kipaji. Yaani ndio ilikuwa miongoni mwa vigezo vikubwa ambavyo watu walikuwa wanaviangalia, ilikuwa lazima uwe na kipaji. Na amethibitisha kwamba yeye anaamini ya kwamba Wachezaji wa sasa hivi wanachanganya profile hizo za zamani na sasa hivi. Zamani ilikuwa ukiwa na kipaji unacheza tu mpira Simba na Yanga hizi, hata timu nyingine unacheza. Lakini sasa hivi ukiwa na kipaji hauchezi.
Oh.
Unatakiwa umsikilize mwalimu anakupa majukumu gani ili ucheze.
Kwa maana hiyo mpira umebadilika kwa kiasi kikubwa.
Ehe, mpira umebadilika kwa kiasi kikubwa, lakini wachezaji hawajabadilika. Na ndio maana sasa hivi wao wakiwa wadogo wanaamini wao wana vipaji, wanaweza wakacheza Simba na Yanga, lakini wakifika Simba na Yanga hawasikilizi maelekezo ya walimu ambayo yanaweza wakawafanya wakaperform kwenye ubora. Juzi Duchu bwana alikuwa anaulizwa kwa nini hataki kucheza mabonanza kwenye hizi mechi. Akasema kwamba yeye keshapewa maelekezo na mwalimu nini afanye ikiwa pre-season ili akirudi kwenye timu aende kupata nafasi kwa mwalimu.
We. Napata.
Na ukumbuke tayari ameanza kupata nafasi kwa Steven Barker kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo maelekezo aliyopewa ina maana kuna mazoezi ambayo alipewa akafanye na kuna mapumziko amepewa akafanye. Na mimi wakati namtafuta Duchu alisema kwenye kipindi hiki kuna vyakula ambavyo alipewa akale ili akirudi kuna eneo ambalo mwalimu anamhitaji, physicality yake anahitaji. Kwa hiyo kama atakula hivi vyakula alafu bado akaendelea kufanya raundi ambazo zitamhitaji atumie nguvu, ina maana zile nutritions ambazo mwalimu alizihitaji atazimiss, wakirudi kwenye vipimo atafeli. Tafsiri yake atakosekana kwenye squad ya mwalimu ambayo inakuja msimu unaofuata.
Kwenye msimu ujao.
Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hapa kuanza kuelewa kwamba kipaji pekee hakitoshi. Msikilize mwalimu anakuhitaji kwenye level gani. Na bahati mbaya sasa hivi kuna kila kipimo wachezaji wanapimwa.
Anataka nini?
Energy yako inatakiwa iwe ngapi? Mwalimu anahitaji kwamba mimi nakuhitaji wewe kwenye dakika 90 ya Irene. Nahitaji nguvu yako ya dakika 90, na maana kuna vyakula unatakiwa ule ili nguvu yako ile ya dakika 90 mimi niipate. Tafsiri yake kama utamsikiliza mwalimu ataona tu kwenye vipimo kwa pale mwalimu ulimhitaji huyu awe na labda na kilo 74, kazipata hizi 74 hizi hapa, huyu anatimiza kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji.
Okay.
Ukija kwenye mfumo kimbinu, mwalimu anakuhitaji wewe ni namba 2, lakini mfumo wake mwalimu anatumia zaidi mawinga wa pembeni. Kwenye mawinga wa pembeni anataka winga zake zitanue pembeni, zimchomoe beki wa kati, amini wa pembeni, zimpeleke pembeni. Kiungo wa katikati aje eneo la juu, beki wa kati aondoke kuja kumkaba yule kiungo. Wewe namba 2 upite kwenye open space ambazo zimebakia, uingie ndani pale kama ambavyo Shomari Kapombe anafanya. Kama huna hiyo energy pale hutapita, utaishia kwenda kwenye lile eneo pembeni upige cross. Kwenye lile pembeni ambalo wewe unaenda tayari mwalimu kampa majukumu mtu mwingine akacheze. Tafsiri yake hautatimiza kile mwalimu anachokihitaji, umeshakuwa disqualified. Hata kama una uwezo mzuri wa kucheza, hautakuwa kwenye kikosi cha mwalimu kwa sababu bado hujahitajika, haujafanya majukumu ambayo mwalimu alikuwa anahitaji. The same Nabi Kamara si alikuwa anaanza kwenye kikosi panga pangua kabla mwalimu ajaje.
Okay.
Sasa hivi haanzi. Tafsiri yake kwamba unaweza ukasema eti hiyo tu mwalimu amekuja kiwango chake tayari kimeshaisha. Mchezaji bado alikuwa na uwezo wa kucheza, lakini majukumu mwalimu alikuwa anahitaji hajayatimiza. Kwa hiyo mimi namuelewa Manyika ya kwamba kipindi kile unaweza ukawa na kipaji tu na ukacheza, kwa sababu mwalimu alikuwa anataka mcheze timu ipate matokeo. Mara chache sana walimu kuanza kufuatilia hivyo vipimo sijui nini, kwa sababu hizo zamani takubaliana wote hivyo vipimo kama hivyo havikuwepo, vimekuja hivi sasa hivi kipindi cha karibuni.
Havikuwepo.
Kwa hiyo mwalimu alikuwa anapima tu kutokana na anavyokuona mazoezi yako unavyoyafanya, anakuanzisha kwenye mechi. Lakini sasa hivi kuna mpaka vipimo vya kujua mchezaji ni kweli huyu ni mgonjwa au sio mgonjwa. Watu wanapimwa na wanaweza wakagundua kwamba huyu yupo sawa au hayupo sawa. Kwa hiyo hiki mimi naweza nikaungana walau kwa 80% na Manyika kwamba zamani ilikuwa ni kipaji zaidi, sasa hivi kipaji chako mchanganye na mwalimu ndani ndo unakwenda kuperform.
Sawa sawa. Zimebaki dakika 3 tu ni kutoa fedha na Cheo Lutengano anakwenda kutoa fedha hiyo. Kumbuka namna kushiriki ni kwenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. 100,000 na kwenda kutoka kwa Tanzania 60. Nashon, mimi na swali kidogo kwako. Amegusia kitu hapo cha msingi sana, mabonanza. Unajua mimi kuna wakati nafikiri hata mabonanza wachezaji wayatumie kurudisha kwa jamii, yes, but wao wasicheze, watafute vipaji vipya, iwe sehemu ya kurudisha kwa jamii. Tena tamani hii cheo iende kabisa baadaye. Wachezaji wasicheze kwenye haya mabonanza. Mimi na wewe tunaanzisha bonanza, lakini tuende kwenye hiyo kijiji ambayo tumetoka ama hiyo kata ama hiyo wilaya, then tukifika pale tuibue vipaji wacheze kwenye hao mabonanza, sisi tuwe kama guidance wao, sisi viongozi wa timu ambazo tumetoka, scout na wengine wengi.
ili mradi wao wasiharibu program zao ambazo wamepewa na walimu, lakini pia wafufue kitu kipya kutoka kwenye ile jamii. Wakicheza pale, wakionekana pale, wakitoa support pale, basi jamii ile inakuwa katika nyanja tofauti, kuanzia kwenye vipaji ambavyo vitainuka, fedha ambazo zitapatikana zitaenda kusaidia watu katika mahitaji tofauti tofauti, lakini pia hata kuencourage jamii kwamba tuko pamoja na nyinyi. Sijui mnaonaje hili, kwa sababu hata hizo lawama za wachezaji kuharibu program kutokana na haya mabonanza zimekuwa nyingi mno kutoka kwa walimu tofauti tofauti, na hata kama umeona sasa hivi mabonanza ni kila mtu acheze kwake, sio kama msimu uliopita kwamba walikuwa wanazunguka nchi nzima. Sijui umeona tofauti.
Yeah. Idea yako ni nzuri kwa ajili ya kuleta mapumziko kwa wachezaji, kwa sababu ligi inasimama alafu kuna mabonanza labda 7, lakini unakuta mchezaji anacheza 4, mwingine anacheza 5, mwingine 3, mwingine yote 7.
Yes. Mwingine hata so yote 7.
Mchezaji anakosa muda wa kupumzika. Lakini malengo ya haya mabonanza ni kurudisha kwa jamii, kwamba sisi tunajua labda Mwamnyeto Foundation bonanza letu linapigwa katika uwanja wa Mkwakwani.
Sawa.
Tunategemea wakija mastaa wa ligi kuu, wakija mashabiki wengi watakuja kwenye uwanja wa Mkwakwani, watajaa. Wakishajaa vile viingilio ndo fedha ambayo itapatikana itakwenda kusaidia jamii. Hivyo hivyo kwa kina Dickson Job na hata Samakiba. Inakuwa ni ngumu. Unajua, ukiangalia na wenzetu wa Ulaya au wachezaji wakubwa, wao foundation zao zinatokana na mishahara yao au fedha zao wanazozipata kupitia kwenye mpira. Lakini huku kibongobongo inakuwa ni ngumu kwa sababu labda kina Dickson Job nakumbuka mwaka jana walikuwa wanatafuta milioni 100 wapeleke hospitali. Ni ngumu kumwambia Dickson Job yeye mwenyewe na Kibwana wachange milioni 50 50 wapeleke hospitali.
Ngumu, yeah.
Inawalazimu sasa wawaite mastaa wenzao ili wawavutie mashabiki wakajaze Jamhuri.
Lakini hata hizi mfano hizi sikatai idea yao ni nzuri, tuende kwenye dunia mpya. Lakini hata nafikiri mimi au ngoja nitajua kuzungumza nikirudi ili
Tukirudi ya.
Yes.
argue hii hoja vizuri. Tunaenda kwenye dunia mpya, cheo shika simu ili uweze kuwa karibu sana kwenye wakati mwingine tena bao la asubuhi kwingineko hapa on air, na ni wakati wa kuwapa mashabiki wa Argentina, mashabiki waliokosa vyote, kuwapa chochote kitu mradi asubuhi yao.
Na niwaambie tu Argentina wamefeli huu msimu.
Mkwenda huko bwana.
Feli, wamefeli.
Wamefeli, wamefeli.
Mkwenda huko, hamna lolote nyinyi.
Kufika fainali sio shida, waliwahi kufika.
Washafika sana hizo fainali.
Leo mimi nipo kwenye upande wa records. Sio mimi sipo kwenye upande wa records, lakini leo acha niwe huko.
Wamefeli. Wamerudi nyumbani patupu.
Kitakwimu. Sasa tuwape vitu.
Sasa kama Argentina amefeli, Ureno amefanyaje?
No.
Naye ndo wale wale.
Ureno yaani Ureno amedoda, sio kufeli.
Kufeli kuna tofautiana. Kufeli kuna tofautiana.
Yaani yule
Yaani wea.
Argentina kwa nini amefeli? Kwa sababu alipofika msimu uliopita aliondoka na vitu cheo. Msimu huu ameondoka na nini? Wewe mpaka sisi bao la asubuhi tunaingilia kati turudishe furaha za Argentina mchezo.
Ureno ni mambumbumbu kwa sababu wale hawapataki chochote kabisa.
Yaani aheri ya Ureno aliondoka mapema. Kwa hiyo mtu unafika finali chochote target ya dakika 90 wewe una.
Wamefeli.
Sasa alofika form 6 alafu akafeli na aliyeishia la 4 yupi afadhali?
Umefeli.
Wote hawana cheti, wote hawana cheti cha form 6.
Bora la nne ambaye alienda kujiendeleza akatafuta maisha huko.
Wala nne alienda kuendesha nini?
Boda boda mpaka sasa hivi kashajenga.
Alikuwa anaendesha bodaboda, sasa hivi kashajenga.
Alafu unataka form 6 huko unaanza kutuambia sijui nini wewe.
Unajua wewe unajua Kiingereza tu.
Wanangu wa Argentina, tafadhali jaeni kwenye
Fanyia hivyo bwana.
Wamefeli.
Wamefeli.
comment hapo,
Wamefeli.
Argentina wamefeli.
mshambulieni Irene. Mshambulieni Irene kwenye comment hapo ndugu zangu wa Argentina. Huyu ni Mreno pure kabisa, ni ndugu na Ronaldo. Tena wanatoka sehemu moja kabisa na Ronaldo.
Madeira huko.
Niwaambie tu Argentina kiukweli imefeli na nyinyi safari yenu ya kufeli ilikuwa ni ipo karibu kila siku.
Wamefeli, Yalikuwa swala la muda tu.
Na mimi rasmi ni shabiki wa Donald Trump. Bila Donald Trump maafa yangekuwa makubwa sana. Jana wangechukua kila kitu Argentina.
I see.
Kweli mpaka Mbappe kupewa nanili haikuwa rahisi. Haikuwa kazi nyepesi. Ndugu yetu yuko pale Andunje. Bwana, twende kwenye kwingineko.
Kabisa.
Wakati huu unapiga simu, lakini pia draw inayofuata ni shilingi 200,000 za Kitanzania kwa mashabiki 60 tena. Leo na